Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Ndio maana nasema umebaki wewe Mungu, umebaki wewe, umebaki wewe Mungu we, umebaki wewe. Usielewi mwene, usielewi mwene baba, usielewi mwene we, usielewi mwene, wenda muri, wenketi, wendongi, usielewe, usielewi mwene, usielewi mwene, amasogosa akituna abantu bosa gaketile kumyako baba.
Umebaki wewe, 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 umebaki wewe.
Barua hii waliandika wenyewe kwa mkono wao, wakasaini wenyewe kwa mkono wao, wakasema barua hii itatumika kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza itatumika kama kibali cha kufanya ibada ndani ya wilaya, na ya pili ni barua ya kuombea kibali cha usajili ndani ya taifa. Lakini sasa wanaikataa, mara waseme ni nakala, ama wanasema hiyo haitoi kibali, wakati tulitumia kuomba kibali cha kufanya mikutano, hiyo walikubali na mikutano tulifanya. Lakini sasa wanasema hatuitambui. Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Risiti inaonyesha maombi walipokea Dodoma. Barua hii inaonyesha walitwambia turekebishe vipengele viwili katika katiba, ibara ya 6 na ya 9. Na barua hii inaonyesha tulifanya marekebisho hayo na kukabidhi, lakini baadaye wakasema katiba yote hapana. Tukarekebisha, tukaiga nyingine, wakasema mume na akili kwa wengine. Mmoja wao akasema moneni Mwasibu ili mupunguze mizunguko ya kuja hapa, yani mujiongeze ili mambo yaishe. Sisi tukaona kuwa hiyo ni dhambi, tukakataa. Na baadaye tukapokea barua ya kwamba maombi yenu yamekataliwa, vinginevyo mukate rufaa kwenda kwa waziri. Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020 tulikata rufaa kwenda kwa waziri. Tulitumia njia ya EMS kutuma barua hiyo, na tarehe 21 ilifika Dodoma. EMS alituambia alipokea Judith, lakini leo wanasema barua hiyo hawakuiona. Machi 2022 tuliandika barua nyingine ya kukumbushia rufaa ambayo wanakiri kwamba waliona. Hata hivyo hawakufanyia kazi yoyote. Baadaye wakaanza porojo kwamba Mei 2022 walituandikia barua ya kukata rufaa nje ya muda, lakini barua yenyewe tukaja kuikuta tarehe 25 mwezi wa 8, wakati barua zote za nyuma walikuwa wakitutumia kwa email na kwa kutupigia simu. Lakini barua hii wakasema walituma kwa njia ya posta, bila hata ya kutupigia simu kutujulisha kwamba kuna barua waliandika. Hii ni kwa sababu ilikuwa porojo tu ili watimize lengo la ovwe. Na baada hapo wakatuandikia barua kwamba ametufungia kufanya ibada na hatimaye kutufungulia kesi.
Kama wameyakata maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wamezikataa nyaraka zao, watawezaje kuzikubali zangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameikataa na sauti yao, watawezaje kuikubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kutawanya kanisa?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama malalamiko wameyageuza kuwa kesi, watanitendeaje haki?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama wameniulia mwanangu, wataogopaje kunihangaisha mahakamani, polisi, ama kunifunga magerezani ovyo ovyo?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023 alikuja mtu waliyemtuma wao wenyewe. Alipopiga simu kuambia kwamba nimefika, hapo walijichanganya, wakasikia ni kama amesema ndo naenda. Ndipo wakalopoka yote walionitendea, wakasema kesi iliyoko mahakamani tumemshikilia sisi na tumwachi. Mtoto wake ndiyo amefariki, tulijua ndio atatulia. Ilikuwa lazima tufanye hivyo ili tutoshe kwenye nafasi tuliyopo. Na sauti hiyo imo kwenye kumbukumbu ya vyombo vyao, lakini wanaikataa kwamba Hawaijui. Mimi nikalalamika mwe kwamba kuna mtu kaniulia mwanangu mwe, jamani nisaidieni mwe, kuna mtu kaniulia mwanangu mwe. Wakaniita kwamba njoo tukusikilize. Nikiwauliza, je, huyo mumemuuliza amewambiaje? Wakasema hatujaona sababu za kumuuliza, kwanza tukusikilize wewe. Waliponisikiliza na kujua nimerekodi hayo, wakanigeuzia kesi, wakasema wewe sio mlalamikaji, wewe ni mtuhumiwa. Pasipo maelezo ya mlalamikaji, mimi nikawa mtuhumiwa. Wakanyang'anya simu yangu na kusema wanaenda kuifanyia uchunguzi. Yani mlalamikaji nikawa mtuhumiwa. Nikafunguliwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Niliyemlalamikia sioni maelezo yake kwamba amekanusha mahali popote. Nikaenda nikalalamika tena, wakaandika maelezo yangu. Kwenda kuuliza tena, wakasema hatuyajui maelezo hayo, hatuna kesi yoyote ulioshitaki, wakati hata na namba ya kesi walinipa. Ndio maana nimesema kama wamekataa maneno yao, watawezaje kukubali yangu?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama na penati wanakaba, basi ushindi wangu umebaki kwa Mungu tu.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama makosa ya wabaya wangu wanageuzia kwangu, jue wamejipanga kufanya ovu juu yangu.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Kama mtu wao wanamulinda sana, kwa hali yoyote nitaponea wapi?
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Negwa nkasanga gwe kumajombo kumapamba sinyagiri sisya
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
wekyara undekire babombe syosa isi basimeni.
Kama wameyakataa maneno yao, watawezaje kuyakubali yangu?
Mapenzi yako Mungu na atendeke. Kuyakubali yangu watawezaje kuyakubali yangu? Kuyakubali yangu watawezaje kuyakubali yangu? Watawezaje?
Kuyakubali yangu, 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 kuyakubali yangu,
Wataanzaje? Nini kiwasukume wayakubali yangu? Negwa nkasanga, negwa kumapamba, negwa kumajombo, negwa kutukuyu. Wanasema eti haujasoma, eti hauna kundi kubwa nyuma yako, eti wewe sio kitisho ndani ya nchi hii, eti hata ukipotezwa bado nchi itaendelea.
kuyakubali yangu, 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 kuyakubali yangu,
Wataanzaje kuyakubali yangu? Usema ni ya kweli, Nachojua pamoja na mikakati walionayo ya kutekeleza aina yote ya uovu waliokusudia dhidi ya maisha yangu, ama kuniumiza kwa namna yoyote kwa kile wanachokiita kwa mujibu wa sheria, ama kunihangaisha polisi, mahakamani na hata kunifunga ovyo ovyo magerezani, bado matokeo ya mwisho, naamini ushindi wa mwisho uko na wewe Mungu, na Mungu wewe uko upande wa mwenye haki daima.
kuyakubali yangu, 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 kuyakubali yangu.
Weka alama ya kwamba ubaya wowote watakao ufanya wafanye wakiwa wamemeza shetani mzima mzima, wafanye wakiwa wamemeza mapepo mazima mazima,